Walisema wataua watoto wetu na hata kila mtu tusipobeba tena hawa watu wengine mpaka familia zetu za mbali. Tafadhali msimuache auawe. Anasema ukweli.
Wa kumnyonga Mkenya kule Vietnam, Margaret Nduta, hatima yake imebakia gizani, huku familia na Wakenya wote kwa ujumla wasijue kama Nduta yuko hai au tayari aliuawa. Kutokana na taarifa hii, upekuzi NTV imepata madai mapya kutoka nchini Hong Kong kutoka kwa mhubiri mmoja anayedai kwamba alipata fununu ya maelezo ya kuwa si mara ya kwanza Nduta amepatikana na hatia kama hiyo, ila kwa njia ya kushurutishwa. Je, mtandao huu wa wanaowashurutisha waathiriwa katika ulanguzi wa mihadarati ni akina nani? Hemed Abdalla ameizamia.
Wakati hatima ya kutiwa kitanzi kwa Nduta ikiwaacha Wakenya na familia ya Margaret Nduta njia panda na kizani, wasijue hali ilivyo kwa sasa, mhubiri kwa jina la John Witherspoon ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu kule nchini Hong Kong alipasua mbarika kupitia mawasiliano ya kimtandao tuliyoweza kuyarekodi, akisema wakati akihubiri gereza moja nchini humo aliwahi kupatana na mfungwa mmoja wa Kikenya ambaye majina yake tumeyabana kwa sababu za kiusalama.
I met a Kenyan woman, and when I asked her to pray for Nduta, she said she knew her. And she said the two of them were arrested in Ghana about 4 or 5 years ago.
Hapo akisema mfungwa huyo aliwahi kuwa na Margaret Nduta gereza moja nchini Ghana. Na katika hali hiyo mhubiri huyo alipata ujumbe wa barua kutoka kwa mfungwa huyo ulio na masimulizi ya kutisha, akisema anamjua Nduta kutoka alipokuwa na yeye gereza moja kule taifa la Ghana kwa hatia sawa ya ulanguzi wa mihadarati. Nikisoma barua kwa kunukuu, namjua Magi na tulikuwa pamoja Ghana, na tulivyotoka kweli walituforce mpaka ndani ya nyumba. Tafadhali, anasema ukweli. And wa Nigeria walisema wataua watoto wetu na hata kila mtu tusipobeba tena hawa watu wengine mpaka familia zetu za mbali. Tafadhali msimuache auawe. Anasema ukweli, wa Nigeria hawawezi kuachilia mtu. Huku hayo yakijiri, sauti ya dadake Nduta ilijitokeza kupinga madai hayo, na kamwe anasema Nduta hajawahi kufungwa nchini Ghana na makosa kama hayo.
Hapana, sistangu hajaenda Ghana. Unaona vile watu wana fake mambo.
Nduta alitarajiwa kutiwa kitanzi kule Vietnam jana Jumatatu saa 10:30 alasiri, ila kwa wizara ya mambo ya nje ya Kenya na familia yake bado hakuna maelezo kamili ya kudhihirisha ikiwa Nduta yuko hai au alikwisha tolewa uhai.
Kwa majina naitwa Wambui Macharia. Mimi ni twin sister ya Nduta. Nataka kushukuru president wetu William Ruto sababu jana nilipigiwa simu na PS wa Foreign Affairs Korir, na aliniambia Ruto pia yeye anashughulikia Nduta. Asanteni sana.
Kuna vile ulikuwa umeelezea hapa wakati sister yako alifika na vile bag yake iliexchangiwa. Just that bit. Jaribu. That bit alone. Please, jaribu.
Okay. Oh.
Vile alitoka na basi na vile.
Nduta alitoka hapa Kenya akaenda Ethiopia na basi, akafikanga huko Ethiopia. Kufika huko alikaa 10 days, kukakaa tena, walikuwa wasichana wawili. Nduta akaambiwa wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka. Vile siku yake ilifika ya kutoka, aliniambia Wambo wetu, nimenunuliwa bag, nimeambiwa yangu ni ndogo na pia ni mzee. So akaambiwa, akanunuliwa sasa, akaambiwa toa nguo zako uweke kwa hii bag ingine. Bag yake ikaekangwa kwa cargo. Nduta akatokanga hapo airport ya Ethiopia akafikanga Qatar. Kufika Qatar akaniambia naumwa na kichwa.
Pole. Wacha amalize hiyo.
Akaniambia.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya ukweli wa Nduta kuweza kujulikana. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo ukweli wa Margaret Nduta, Mkenya ambaye alikuwa nyongwa upande wa Vietnam, ambapo aliweza kupatikana na dawa za kulevya kilo 2. Basi ukweli wake umeweza kujulikana ama kuwa wazi.
Zetu kuna taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia kuhusiana na mpango wa kumnyonga Mkenya kule Vietnam, Margaret Nduta, hatima yake imebakia gizani, huku familia na Wakenya wote kwa ujumla wasijue kama Nduta yuko hai au tayari aliuawa. Kutokana na taarifa hii, upekuzi NTV imepata madai mapya kutoka nchini Hong Kong kutoka kwa mhubiri mmoja anayedai kwamba alipata fununu ya maelezo ya kuwa si mara ya kwanza Nduta amepatikana na hatia kama hiyo, ila kwa njia ya kushurutishwa. Je, mtandao huu wa wanaowashurutisha waathiriwa katika ulanguzi wa mihadarati ni akina nani? Hemed Abdalla ameizamia.
Wakati hatima ya kutiwa kitanzi kwa Nduta ikiwaacha Wakenya na familia ya Margaret Nduta njia panda na kizani, wasijue hali ilivyo kwa sasa, mhubiri kwa jina la John Wotherspoon ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu kule nchini Hong Kong alipasua mbarika kupitia mawasiliano ya kimtandao tuliyoweza kuyarekodi, akisema wakati akihubiri gereza moja nchini humo aliwahi kupatana na mfungwa mmoja wa Kikenya ambaye majina yake tumeyabana kwa sababu za kiusalama.
I met a Kenyan woman, and when I asked her to pray for Nduta, she said she knew her. And she said the two of them were arrested in Ghana about 4 or 5 years ago.
Hapo akisema mfungwa huyo aliwahi kuwa na Margaret Nduta gereza moja nchini Ghana. Na katika hali hiyo mhubiri huyo alipata ujumbe wa barua kutoka kwa mfungwa huyo ulio na masimulizi ya kutisha, akisema anamjua Nduta kutoka alipokuwa na yeye gereza moja kule taifa la Ghana kwa hatia sawa ya ulanguzi wa mihadarati. Nikisoma barua kwa kunukuu: namjua Magi na tulikuwa pamoja Ghana, na tulivyotoka kweli walituforce mpaka ndani ya nyumba. Tafadhali, anasema ukweli. And wa Nigeria walisema wataua watoto wetu na hata kila mtu tusipobeba tena hawa watu wengine mpaka familia zetu za mbali. Tafadhali msimuache auawe. Anasema ukweli, wa Nigeria hawawezi kwa